Kwanza nitoe onyo kwa wasanii wote ambao wanafikiria kuachia nyimbo zao kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 10 wasitoe wimbo wowote. Nasema haya kwa mapenzi makubwa kwa wasanii, kwa sababu mimi nimeshausikiliza huu wimbo ambao Harmonize anakwenda kuuachia, nimeshausikiliza. Kama kuna msanii anajipenda na kama kuna msanii anapenda mziki wake usikilizwe na watu, basi kuanzia tarehe 30 ambayo Harmonize anakwenda kutoa mpaka tarehe 10 wasitoe wimbo wowote, kwa sababu huu wimbo ni balaa kubwa sana ndugu yangu, nisikufiche. Ni bonge moja la ngoma, ni bonge moja la remix. Kwanza anzia kwa huyu mwanamuziki kutoka Kenya tu, kabla tujaenda kwa huyo Marekani Bien. Ukitafuta msanii aliyefanya vizuri kuanzia mwishoni mwa mwaka 2023 mpaka sasa tunavyozungumza 2024, ambaye anatoka Kenya ni Bien peke yake. Ni Bien peke yake. Umesikia balaa aliyofanya kwa darasa pale? Ni Bien peke yake. Umeelewa? Jamaa ana voko, jamaa ana mashairi, alafu jamaa anaweza kulimeza beat, alafu ana melody kali sana. Umeelewa? Tunatoka kwa huyo Bien hapo tu nchini Kenya, tunakuja kwa Bob Shmurda kutoka nchini Marekani.
Tunavuka mpaka bara.
Tunavuka mpaka bara, tunaenda hapo Marekani. Baba, huyu jamaa ana balaa kubwa sana. Kwanza nenda kafuatilia profile yake, ana tuzo kibao za Marekani, tuzo kibao zimekaa kabatini za Marekani. Lakini sio msanii ambaye ameisha, ni msanii ambaye bado anafanya vizuri katika nchi ya Marekani na ni msanii mkubwa nchini Marekani. Umeelewa? Lakini haitoshi, ni moja ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana. Watu wa Marekani wanapenda kumuita DMX ama Ja Rule. Yaani wamempa nafasi ya DMX ama Ja Rule. Ogopa. Ogopa mtu mpaka anapewa kwamba huyu ndo DMX ama ndo Ja Rule.
Jina ya ma legend.
Kwa wale ambao wamesikiliza mziki wa DMX, kwa wale ambao wamesikiliza mziki wa Ja Rule, wataelewa ninachomaanisha ni nini. Jamani, mbaya sana. Yumo humo ndani. Bob Shmurda yuko humo ndani. Lakini ukitoka kwa Bien ukaja kwa Bob Shmurda, njoo sasa kwa nguli mwenyewe. Tembo Konde Boy Jeshi. Baba, huyu ni mtu wa mabalaa. Hakuna mtu ambaye ni mgeni na mabalaa ya Harmonize.
Siku hizi anajiita Adamu.
Adamu. Yaani MKA, kwanza wewe angalia mtu anajipa MKA yote na anakubali na anapita. Umemwona nani? Nani anajipa MKA kila siku na anapita?
Bakhresa Jeshi.
Bakhresa Jeshi, we Adamu, kesho kutwa atajiita jina lingine litaenda. Harmonize ndio msanii pekee ambaye anaweza akafanya hata mti ukatrend, tofali ikatrend, mchanga ukatrend, chochote ambacho Harmonize anaweza kakiamua kinaweza kikatrend. Sasa imagine balaa la Harmonize, jumlisha balaa la Bien huko kutoka nchini Kenya, jumlisha balaa la huyo Bob Shmurda kutoka nchini Marekani. Baba, hiyo dude linalotoka hapo ni balaa kubwa sana. Mimi Mr. Pimbi nimeshasikiliza wimbo. Nimeshausikiliza wimbo mpaka zaidi nikaurudia. Baba, ni hatari kubwa sana. Ni hatari kubwa sana. Huu wimbo unakwenda kutikisa dunia nzima. Huu wimbo.
Yaani sasa hivi hatudili tu na Tanzania na Afrika.
Harmonize ashavuka huko. Na ndio maana mimi mwenyewe nishamkataza Harmonize, nikamwambia Harmonize hutakiwi kumtaja tena, kumtaja taja Diamond wala sijui nini. Wala sitaki kusikia unaorozesha jina la Diamond. Wewe ulishakuwa mkubwa na ulishatoka huku kujifanya, usijifananishe na wasanii hawa wa Afrika Mashariki. Ushatoka, wewe ni msanii mkubwa wa kidunia. Umeelewa? Una rekodi kubwa. Wewe level zako ni kina Davido, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Rema, ndo level zako. Wasanii wakubwa duniani. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, kaeni mkawa kula na waambieni, na natoa onyo tena kwa mara nyingine, wasanii wasiseme sijawaambia. Tarehe 30 mpaka tarehe 10, almost siku 11. Hizi siku 11 Ni siku za Konde Boy. Atakayetoa wimbo hapa katikati asiseme hatujamwambia. Sasa angalia huu wimbo wa ndugu yako Diamond unavyo fyampa fyampa. Harmonize angetoa wimbo unafikiri hapo angesikika huyu?
Kwa wimbo unazimwa na tarehe tu, tarehe 30.
Tarehe tu wimbo ushazimwa na tarehe. Yaani Harmonize tarehe tu aliyoitaja tu ishazima wimbo. Unafikiri unataka nini tena hapo? Kwa mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa Harmonize wakae mkao wa kula. Tunakuja kuisimamisha nchi ya Tanzania, tunakuja kuisimamisha Afrika Mashariki, tunaisimamisha Afrika, tunaisimamisha dunia kwa siku 11. Niko hapa Mr. Pimbi, mtanikumbuka.
Bosi wako Rayvanny, Vanny Boy. Vanny Boy bwana, yeye baada ya kutoa remix na Dayo katika ngoma ya huu mwaka, comments zikawa nyingi sana, watu wakawa wanasema kwamba Rayvanny sasa hivi amekuwa msanii wa remix tu, yani akiona ngoma imeenda anafanya tu remix. Hii kitu pia nayo ikaenda ikafika mbali mpaka kupelekea watu wakasema Rayvanny labda sasa hivi ameshuka kimziki na vitu kama hivyo, yani stories zikawa nyingi mpaka Mwijaku naye akasema sasa hivi Rayvanny upepo wake umeisha, kujumlisha vile ambavyo pia ameungana na Konde, wameenda wamerudisha familia kama ilivyokuwa zamani. Hili unalizungumziaje kwanza kwenye swala la kufanya remix na wasanii wadogo, kufanya remix nyingi katika hits, na swala la yeye kushuka kimziki katika hii comment ya Mwijaku unaizungumziaje?
Mimi binafsi, to be honest, nawashangaa sana watu ambao wanamshambulia Harmonize nani Rayvanny kwamba kashuka kimziki, anafanya sana collabo remix hizi na wasanii wachanga na nini na vitu kama hivyo. Lakini hao hao mashabiki ndo wa kwanza wanawalalamikia wasanii kwamba hawatoi support kwa upcoming artist. Si unanielewa? Yaani naomba tusikilizane vizuri kwenye hili. Manake hapa watu wanakuwa wagumu sana kuelewa. Mashabiki pamoja na wadau wa muziki nchini wanapiga sana kelele kwamba wasanii wakubwa hawatoi sapoti kwa wasanii wachanga, yani upcoming. Kelele zimekuwa ni nyingi kwa wadau mpaka na mashabiki. Leo hii tunavyozungumza mimi na wewe, Rayvanny kaamua kujitolea kwamba mimi msanii atakayefanya vizuri upcoming akanishawishi, nitafanya remix kwa ajili ya kumpa sapoti. Umeelewa? Sasa msanii anatoa sapoti kwa wasanii ambao ni upcoming wanaofanya vizuri, alafu sisi hao hao tunakuja kumshambulia Mr., tunamuita Mr. Maremix. Tunachokitaka ni nini? Wasanii wakubwa wasipotoa support kwa wasanii wachanga, tunalalamika na tunawasema wabinafsi wana roho mbaya. Wasanii hao hao wakitoa support, maneno yanakuwa ni mengi. Mimi nataka nikwambie, Harmonize yeye mwenyewe pia alishawahi kukifanya hiki kitu. Alifanya sana remix, watu wakawa wanamuongea vibaya. Umeelewa? Kwa hiyo wadau wa muziki na mashabiki wasiojielewa ndio wanaopelekea hawa wasanii wakubwa wasitoe support kwa wasanii wachanga kwa sababu ya tabia kama hizi. Si unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi sioni tatizo kwenye hilo, na mimi nishamwambia Rayvanny, nimwambia Rayvanny hutakiwi kusikiliza neno la mtu hata wewe, piga kazi, fanya kazi bosi wangu. Kama umeamua kuwasupport wasanii wachanga, wape support. Usiache kuwapa support eti kwa sababu tu kuna mashabiki na wadau baadhi wanalalamika kwamba wewe umekuwa Mr. Remix. Umeelewa? Wote hawa wasanii ambao Rayvanny amefanya nao remix, kuna msanii gani ambaye ni mkubwa anamfikia Rayvanny? Kuna msanii gani ambaye kati ya hawa Rayvanny amefanya nao ambaye anaweza akatrend kuliko Rayvanny? Hakuna. Sasa akatafute nini? Alafu kama ni maremix tunasema Rayvanny ni Mr. Maremix, basi angekuwa anatafuta maremix kwa wasanii wakubwa. Kama angekuwa sasa anatafuta maremix, Harmonize huko hapa tunapiga remix Single Again. Diamond yeye umetoa siku hizi wewe na yeye tupige remix. Jux yeye umetoa Sugar Daddy sijui nini tupige remix. Umeelewa? Zuchu umetoa nani tupige remix ya Kwikwi. We nani umetoa remix ya nani sijui tupige remix. Angetembea na wasanii wakubwa na hakuna msanii ambaye angemkatalia. Kwa nini we hujiulizi Rayvanny kwa wasanii wakubwa hajawaambia tufanye remix, lakini anafanya kwa wasanii wachanga. Ni upendo unakutaka kusupport wasanii wachanga. Umeelewa? Mimi najua leo hii watu watamshambulia Rayvanny na wataongea sana. Lakini walimwengu walivyo huwa wanasubiria mtu afe. Wanasubiria pale mtu ambapo hayuko duniani ndo waanze kutaja. Bora Rayvanny bana alikuwa na support wasanii wachanga anawafanyia remix. Hawa hawa wataongea. Kwa mimi nilimwambia Rayvanny leo wanaongea hivi, lakini hawa hawa kesho watakupa support. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.